Wakati mwingine tunakaa kwa kutulia, kwa maana kwamba nyoka angeficha sumu, naamini pia mbwembwe angemtumia kama kamba. Mimi naitwa Biva Phrase, Kiromba ndio kodi ya ushindi. Asante kwa binti Kitoi nyuma ya kamera, bila kumsahau mwanangu Mtubadi akichukua behind the scene. Miongoni mwa project ambazo wamekuja nazo hapa ni kuhusiana na project yao We Baki na Sisi, mashavi ya nguvu kwa wanetu Born in Town. Kazi yao ni kuuza mavazi ya kila namna. Naamini pia wanangu kutoka hapa tutachukua mavazi yetu, uongo uhakika eh? Kodi kali, ndugu zetu wanaitwa Born in Town, Instagram @bornintown, alafu tutanashukuru baadaye. Yeah.
Subscribe Miujiza TV.
Mkurugenzi wa Mbwembwe Films, karibu sana HQ za Miujiza TV.
Shukrani sana. Mungu awabariki kwanza, na tuko pamoja kwa kila jambo. Nimeshakaribia.
Ni first time kuja na crew nzima ofisini hapa, lakini pia miongoni mwa project ambayo imewaleta hapa tutazungumzia baadaye, si ndio? Natamani kwamba uweze kutambulisha kundi lako kwa ufupi na kina nani, lakini pia hasa mmebase kwenye ukanda wa sehemu gani?
Kwanza kabla ya yote nijiintroduce mimi mwenyewe. Nadhani wananifahamu kwa majina, naitwa Mbwembwe Ramadhani. Na kuhusiana na crew yangu nadhani itakuwa ni bora zaidi akisikika mwenyewe mtu tofauti nikimzungumzia, kwa sababu wenyewe si wapo, wanaweza wakazungumza.
Mimi kwa majina naitwa Irene, lakini katika sanaa natumia jina la Kibiriti. Pia mimi nimehusika kama script writer. Asante.
Ndio ulicheza kama kichaa mle ndani au? Kuna script kama ya uchezi fulani au sio?
Eh, ndio ndo mimi.
Ndio, umetisha sana. Tumpe dada mshabiki wa Young Africans. Tu focus na kamera hapa dada. Alafu tuzungumze. Mambo vipi?
Kwa majina naitwa Fatma Ali, ila kwenye sanaa natumia Kimboga.
Familia?
Mimi naitwa Muharram Mchonjo, ni assistant director lakini pia ni msanii wa Mbwembwe Films.
Se, una bonge la panchi. Hongera sana.
Asante sana.
Hongera sana.
Kwa majina naitwa Husna Saidi. Kwenye sanaa natumia jina la Kidawa.
Mimi kwa majina naitwa Abbas Mohamed, ila jina la sanaa natumia kama Moima, na pia ni msanii kutoka Mbwembwe Films.
Hongera sana. Jana Ajax mmeshinda. Nimeona jana kwenye nyota mmeshinda.
Tia maji, tia maji.
Tia maji, tia maji.
Kwa majina naitwa Omari Mohamed, ila katika jina la sanaa natumia Omi Hunter.
Kwa majina naitwa Mohamed, kwa jina la sanaa natumia Mumpemba.
Mwanangu umekula hiyo kodi nyekundu, ni kwamba tunakaribisha Valentine au ni machungu kwenye kundi letu sisi kuwa wa mwisho na pointi 0?
Nimependa tu kuvaa.
Okay.
Yeah.
Kwa majina naitwa Ramadhani Suleiman Saidi. Kwenye upande wa sanaa natumia jina la Omiko.
Omiko.
Na
inaonekana physical appearance yako na kitu ambacho umekizungumza vinaonekana.
Sijaje, wewe ndo naona.
Asante. Dada, tumalize hapo.
Kwa majina naitwa Adelina Damian na kwa jina la sanaa natumia Kipipi. Mimi ni director.
Kipipi. Kameramani, hebu mzumu dada alafu tumchambue kidogo. Muonekano wake unambeba. Alafu pia ni director. Ana vitu fulani hivi. Mkurugenzi, tuendelee. Mkurugenzi, umeshatambulisha crew yako nzima. Lakini pia natamani utambulishe pia na Mbwembwe Films. Mbwembwe Films ni kina nani? Lakini basement kubwa ni nini hasa? Kwa maana kwamba tukizungumzia films ni engo kubwa sana. Not only kuhusiana na filamu, lakini pia production ya vitu tofauti tofauti pia kwenye films vimebebwa. Tuanzie hapo. Mbwembwe Films ni kina nani?
Kwanza niseme Mbwembwe Films ni crew ambayo yenye upendo kwanza kabla ya yote. Yenye upendo, yenye kujitambua, yenye kutambua Mungu ni nani. Yaani nikimaanisha kwamba kujua kwamba tunafanya hichi kitu lakini kuna Mungu, kuna leo, kuna kesho.
Hiyo ndio Mbwembwe Films. Na tukizungumzia kwenye category ya masuala ya kikazi, tunazungumzia kwa sasa hivi kwa sababu tumekuja kwa series yetu. Tutaizungumzia series. Sitazungumzia tena swala zima la movie, tunauza wapi, tunafanya no. Hapa tutazungumzia kitu ambacho kimetuleta. Umeelewa? Imetuleta series yetu. Kwa hiyo natamani nisikie maswali kuhusiana na series yetu ambayo imetuleta.
Unajua kujibu kidiplomasia. Unajua kujibu kidiplomasia. Sasa hivi mashindano ya wasanii hasa wachanga, tumeona kuna tuzo ambazo zinatolewa hivi karibuni, na miongoni mwa mwanamama ni Lihama, anapigiwa sana promotion. Unadhani ni muda wa serikali kwa sasa kuweza kuwazingatia wasanii wachanga ambao bado hawana majina, ni underground, sio upcoming?
Unajua, nafikiri inatakiwa iwe hivyo kwa sababu kila kitu kinajengwa na msingi. Hawa ambao tayari wapo kwenye industry muda mrefu wataenda na kuna vitu vinatakiwa vipya tena. Sasa hawa ambao wanachipukia kwa sasa, nafikiri ni muda sasa wa kuwekeza nguvu kubwa, kwa sababu hawa ndo wa baadaye. Mimi nafikiri serikali ina haja ya kuliangalia hilo pia.
Tuzungumze na mwanetu wa mnyama. Ndugu yangu, kufanya kazi na Mbwembwe ilikuwaje? Maana ni mtu fulani hivi ambaye mpaka kumfikia kuwezi kuweka kwenye kundi lake, unaonekana kuna kitu ambacho ni cha ziada zaidi.
Nilipenda tu kufanya naye kazi kwa sababu nilikuwa namuona akiwa anafanya fanya kazi na mimi nikamfuata nikamwambia, "Brother, mimi napenda na mimi kuigiza." Kwa akaniambia, "Si haina shida, nitakusajili kwenye kundi lako." Kwa hivyo yani. Kwa napenda sana.
Sawa, mkurugenzi, turudi kwako. Project kubwa ambayo imekuleta hapa ni kutambulisha kazi yenu mpya, na ni miongoni mwa kazi ambayo ni nzuri. Nimebahatika pia kuweza kuona baadhi ya vitu na nimeweza ku generate kichwa changu na nimeweza kupata kitu ambacho naona kwamba okay, tunaenda sokoni sasa hivi, na sio sokoni tu, tunaenda duniani, tunafanya mapinduzi kwamba umeona kwamba Vevo anapambana, umeona pia Steve Mweusi anapambana, ila kuna moja pia naona anakuja naye kwa kasi kuweza kufanya mapinduzi hapo. Nazungumzia upande wa Mbwembwe Films. Kufuru, nini hasa dhima ya Kufuru?
Kufuru ni series moja nzuri sana. Nikisema nzuri, ina maelimisho ndani yake. Ukizungumzia kufuru, unamzungumzia kama mtu ambaye anakataa mambo ambayo ameyapanga Mungu. Sio, umenielewa? Kwa hiyo ili urekebishe kwenye kuelimisha lazima uharibu. Kwa hiyo namaanisha kwamba Kufuru ni series nzuri ambayo tumeiandaa kwa ajili ya kuelimisha. Kuna watu wapo kwa ajili wa kujitengeneza wao kama Mungu, ambapo kuna Mungu ila watu hawataki sasa, wanajiona wao ni Mungu wa watu. Ndio nimetengeneza series kwa ajili ya watu wale na kujua kwamba kuna Mungu kama nilivyozungumza mwanzo. Sisi ni watu ambao tunaamini sana kupitia Mungu. Umeelewa? Kwa sisi tunapiga mule mule kwenye imani yetu. Kwa hiyo hii series inazungumzia masuala ya kukufuru mtu ambaye anaweza akaamua kufanya kitu fulani, ukikataa wewe ni kifo. Umeelewa? Anaweza akaamka tu akasema leo nataka kijiji kizima mtembee kwa magoti, ukisimama umekufa. Anaweza akasema leo jamani, mimi nataka watu wote mtembee tumbo wazi. Wewe ndio utajiuliza sasa, wanawake wanatembeaje? Ukivaa nguo umekufa. Wewe ndio utajiuliza sasa. Ili uyapate yote, tuingie kwenye kufuru.
Na naona kwamba jina lililopo, lakini pia dhima ya content nzima iliyoko humo ndani, nafikiria kwamba kwa nini uliamua kuita Kufuru, lakini pia kwa nini umeamua kuja na engo kama hiyo, kwa sababu tunaingia kwenye mwezi wa mahaba, tunazungumzia Valentine, lakini nyie mkaona kwamba hapana, tuje na engo kama hii kwamba Allah awe mbele. Unadhani ni kipi ambacho mliweza kukiona kama crew nzima?
Kitu tulichokiona kikubwa kabisa, tusio waongo, sisi tumeona watu wengi wanapotea. Yaani watu wengi wanapotea, tunawarudishaje? Sisi ndo tunaweza tukawapotesha watu na sisi ndo ambao tunaweza tukawarudisha watu. Kuna muda wakati huo unazika, kuna watu huku wana sherehe. Wakati watu wana sherehe, kuna watu wanapata ajali. Sio, ushanifahamu eh? Engo hii kwa muda huu ambao unaiachia ndio nimeona muda sahihi kwangu, kwa sababu hii series ilikuwa muda mrefu, lakini nikasema wakati huu tunaingia kwenye Valentine Day, tunaachia na tunaingia mwezi wa Ramadhani, nafanya hili jambo. Kwa hiyo nimekutana na Valentine Day na pia nakutana tena na Ramadhani. Wewe ndio utajiuliza sasa, Ikufuru ni mwezi wa Ramadhani, Ikufuru ni siku za kawaida au nini? Lakini kitu ambacho ni endelevu. Yeah.
Kwa hiyo hii series tutegemee kwamba ni endless kwa kipindi hiki, kwamba inakuwa sasa hivi bado inakuwa inaendelea, ama umeachia set kadhaa ambazo umeamua kuziachia kwa hapo and then you post?
Kiukweli back to back nitakapoanza kuachia series sitaiacha mpaka inaisha.
Haijalishi kutakuwa na changamoto gani, lakini itaanza na hadi itaisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na itasimamiwa ikiwa vile ambavyo sisi tunataka, na tutaipush kwa uwezo wetu ambavyo na nyinyi Miujiza TV mkisimamia kama mlivyokuwa mmesimamia, hii series itatembea na itafika, na ile dhamira ambayo tulikuwa tumeitegemea itatimia.
Hapo hapo wakati wasanii wengi wa films na launch kazi zenu, huwa mnawaahidi mashabiki zenu kwamba kazi inakuwa mtajitahidi kufanya kazi back to back. Lakini mwisho wa siku kuna wakati kama upepo unapotea hivi, watu wanatamani kupata kitu lakini kitu hampandishi kwa wakati. Mbwembwe Films mnawaahidije sasa Watanzania?
Yeah, nilikuwa natamani nilipate hilo swali, nashukuru Mungu limekuja. Nadhani watu ambao wamefuatilia Kizingiti waliona tulipiga back to back, na ukituona tumedelay leo, nataka niwasanue mashabiki zangu, kwa tumedelay, jua kuna kitu kingine kinaandaliwa kabla hii haijaisha. Si unanielewa? Tunaachia kazi kila siku ya Mungu au baada ya siku moja. Ukiona imefika siku tatu tujaachia kazi, hiyo ni changamoto ambayo ipo ndani ya uwezo, yani ipo nje ya uwezo wangu. Umenielewa? Ndio maana nakuwa hivyo, lakini idea yetu ni kila siku ya Mungu kazi itafanyaje? Itapanda. Ila kama tutafeli, tutakuwa siku ya kwanza imefeli, siku ya pili itaachiwa. Ukiona siku tatu narudia haijaachiwa kazi, maana yake ni changamoto nje ya uwezo wetu. Ukiona siku nne, maana yake tunaachia kwa kudelay, kuna kazi mpya tunaitengeneza.
Writer, ni script gani ambayo uliandika na unatamani mdodose mtazamaji kidogo ili apate ladha, aende akaitafute akaitazame series? Unajua hapa nilituliza akili, sikuwa na pressure, nimekula nimeshiba, simwazi baba mtu, nikaandika kitu hapo, alafu ndugu yangu akaitafute hapo.
Kwenye hii series mpya Kufuru.
Pa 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 pa, kichwa cha moto. Pa pa pa. Kila engo tamu. Ndio nataka mshawishi mtazamaji akaitazame. Kwa nini akaitazame Kufuru? Sasa wewe ndio script writer, tuambie.
Ni bibia Kipipi kuna ndugu yao alifariki. Kwa hiyo sheria na kanuni za hicho kijiji, mtu hatakiwi kuzikwa. Na kama unaenda kumzika ni wewe na familia yako. Bibi alichokifanya kwa kuwa anaishi peke yake, akaamua alale na maiti ndani. Siku nzima. Panaponifurahisha mimi ni pale anapojitisha mwenyewe. Siwezi nikaelezea sana, ila kuna mambo mazuri sana humo ndani.
Akaitafute yako humo ndani. Bibie, wakati unacheza hiyo scene ulipata ugumu gani kuassume kwamba huyu ni mtu amefariki alafu ninalala naye, alafu kuonesha reality kwa watazamaji kwamba okay, kweli huyu ni mtu amefariki alafu ninalala naye? Nataka kufahamu changamoto gani hapo ambayo ulipata, lakini pia natamani pia umng'ate sikio mtazamaji ili aweze kufuatilia kwa huo ugumu ambao umeupata.
Kiukweli changamoto nilipata, na changamoto kubwa ambayo nilikuwa nimeipata kwenye ile sini, kwanza mimi ni muoga. Yaani kwenye maisha ya kweli mimi ni muoga. Yaani hata ukinisimulia tu story tu tumekaa kiukweli utanipeleka hata bafuni. Kwa hata siku ile niliambiwa unacheza hapo maiti unakaa afu ni usiku kweli. Kwa hiyo kiukweli na ile mtu alivyokuwa amefunikwa zile nguo, kiukweli niliama. Yaani maisha yangu nikasema hii ni kweli siigizi. Kwa hiyo nikajua na ule uoga wa kweli, nikasema hivi mfano hapo ndo Mbwembwe hayupo, watu wote hawapo, ndo niko peke yangu afu ndo ule maiti na kuaje. Yaani kiukweli niliingia kwenye uoga. Yaani pale sikuigiza, yani nilikuwa nafanya kweli kwa sababu nilijua ni kama kweli. Jamani, ile si ilinitesa. Yaani naweza nikasema sikuigiza, yani ni kitu ambacho nilikuwa nakiwaza ni ukweli. Kwa hiyo changamoto ambayo nilikuwa nimeipitia kwenye ile scene.
Husna,
Abe.
mle kwenye Kufuru umeigiza kama nani?
Ai, nimeigiza kama mke wa Moima.
Mke wa?
Mke wa Moima nikiwemo na kaka yangu Omari.
Okay. Kwa nafasi ya upendeleo, neno moja tu kwa watazamaji wakatazame Kufuru.
Mimi niseme wakae mkao wa kula.
Wakae mkao wa kula.
Kwa sababu hichi kitu ambacho kinakuja ni kitamu, ni kizuri. Yaani utatamani tu muda wote unaangalia. Yaani hata kama ikichelewa hata kwa dakika useme jamani vipi?
Yaani kitu ni kizuri, ni kizuri, kinaelimisha, kinajenga.
Sawa, basi naomba tumpe dada mrembo hapo mic tumalizane naye. Ehe, wananchi, tayari kazi iko mkononi, lakini pia watazamaji wanakutazama sasa hivi. Kwa kumalizia, neno moja kwa watazamaji wakatazame Kufuru.
Cha kuongezea, mimi nawapenda mashabiki zetu, wakae tayari kwa kufuatilia kazi yetu, wasisahau tu kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Hivyo sina la zaidi, baki tunawapenda zaidi.
Sawa. Mkurugenzi, tayari ni mwaka 2026 na mkononi tuna Kufuru. Naomba mkurugenzi tumia mic hapo, mpe hiyo mkurugenzi. Ni mwaka 2026 tayari tumeanza kazi na Kufuru na ni February. Malengo yenu hasa makubwa kwa mwaka huu ni nini? Lakini pia zungumza na Watanzania, kazi inapatikana wapi?
Sawa, kuhusiana na swala la malengo, naona hii kwanza iwe nyuma yetu. Tufanye siri kwanza kidogo. Malengo yapo ndani ya mtu. Kwa hiyo tuiache kwanza, na tukija kwenye upande wa Kufuru niseme tu kwamba jamani, wa Tanzania, nyinyi ndio mashabiki zetu, tunawapenda sana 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 sana. Support zenu ni muhimu, bila nyinyi sisi hatuwezi kufanya chochote. Kwa hiyo niseme tu kwamba kitu kikubwa tunaomba kwenu kulike, kushare na kucomment. Kwa nini mcomment? Nyinyi ndio mtatufanya tujue kwamba series yetu ni vile ambavyo tulikuwa tunaitaka ndivyo ilivyo au tumekosea. Na nyinyi ndio mnaona mapungufu. Kwenye mapungufu msiogope, tunyoosheni. Mkitunyoosha mule sisi ndio tunanyooka, mkituacha maana yake sisi tutapotea. Biashara zetu tunawauzia nyinyi.
Subscribe Miujiza TV.